Euro 2024 Ujerumani.
Euro, yes.
Na taarifa tu ni kwamba bingwa anafahamika, ni Spain. Katika matarajio yasiyokuwa ya watu wengi Ramadhani, watu wengi walikuwa wanaamini ya kwamba Uingereza ama England ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa mabingwa wa UEFA Euro 2024. Ikawa tofauti, watu waliridhishwa na mwenendo waliokuwa nao, wakafika fainali pia wameridhishwa na mwenendo wa njia yao walivyokwenda fainali, lakini kwenye mchezo wa fainali watu wengi wanaamini kwamba England walikosa bahati pekee
Kwa mwendelezo hayo, si ndio?
kwa mechi ya jana. Yes.
Kwanza kwa mwendelezo wa mashindano yenyewe, Spain ndio ilikuwa ni timu ambayo wanashinda kwa 100%. Yaani walikuwa wanapata matokeo mazuri mfululizo na sio matokeo ya kubahatisha.
Yes.
Lakini Uingereza walikuwa wanapata matokeo mazuri, lakini yanaweza kuja kukushawishi dakika za jioni kabisa, ndio wanakushawishi kwamba wanapata matokeo. Kwa hiyo mwendelezo wao haukuwa unaridhisha, yani kuna wakati walikuwa ndio wanasuasua. Miongoni mwa mataifa ambao walikuwa ni maarufu au inafuatiliwa sana, ambao performance yake haikuwa ya kuridhisha, lakini walikuwa wanakwenda kwa muundo wao, walikuwa ni Ufaransa pamoja na Uingereza, ambaye Ufaransa ametoka hatua ya nusu fainali, Uingereza amekuja kupoteza kwenye fainali. Mimi nilichokuwa naamini mechi ya jana usiku kwamba chochote kinaweza kutokea. Spain anaweza kupata matokeo yaliyo bora na au Uingereza akapata matokeo yaliyo bora, lakini mwisho wa siku mtu ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kuanzia mwanzo ndio amekwenda kuwa bingwa. Na sote tunaamini kwamba England ni timu ya waandishi wa habari za michezo, timu ya wachambuzi, kwao ni timu ambayo inazungumzika, lakini Spain wamekuja na vikosi mseto. Kile kikosi chao mseto ndio kimekuja kuwapa hiki kitu,
Kikosi mseto ama kikosi cha wengi, vijana wengi.
ndio mseto na wachezaji wazoefu kina Carvajal wamo, si ndio?
Nadhani Carvajal, yes.
Kina Nacho wamo, umeona? Kwa hiyo na wachezaji wazoefu, unamzungumzia Carvajal, Nacho, unawazungumzia wana UEFA nyingi kweli kweli ambao wameshinda. Kwa maana hiyo walikuwa na kikosi mseto, ila wale vijana wadogo mitaani kwetu tunasema udagaa udagaa,
Kina Yamal wale.
wale vijana ambao wanasokota kweli kweli, wale wamesababisha Spain kwenda kuwa bingwa. Wamepambana na timu imeweza kupata matokeo. Ni kitu kizuri na cha kujivunia kwamba Spain wameanza kurudi kwenye misingi yao. Walionekana kama wamepoteana, lakini sasa hivi wamerudi kwenye misingi yao, wamechukua Euro, UEFA Euro wamechukua, ni mali yao na ndio taifa ambalo limechukua Euro nyingi kuliko taifa lolote lile baada ya Euro ya jana. Kwa hiyo walichokifanya Spain, mimi nilitarajia na hata angechukua Uingereza ingekuwa ni sawa pia, lakini ingekuwa kama Spain kawakananili hivi, yani isingekuwa nzuri sana kwa Mwingereza angechukua, japo wewe ni timu yako Uingereza, International Uingereza, Samuel Xavier Uingereza,
Hapana. Sijawahi kuwa kwenye timu ya Uingereza.
unaikataa. Kwa hiyo wote muitaki
Anyway, kuna sehemu mimi sijawahi kuwa shabiki.
kwa tuachie mashabiki wa Liverpool ndio timu yao, si ndio?
Sijawahi kuwa shabiki wa timu ambayo watu wanazungumza sana. Ile timu ni timu inaundwa na mashabiki wake wengi wanatokea kwenye majiji ya Merseyside pamoja na Manchester pamoja na jiji la Merseyside.
Na
Ukizungumza pale unaikuta Liverpool pamoja na Everton.
nao mashabiki maarufu wao wa Liverpool kwenye uwanja huwa wanalala sana, wanakuja kuamka kupiga shangwe baada ya mechi, ndio?
Manchester Nilikuwa natizama takwimu moja hivi, lakini pia ameishia Thabiti Zakaria Zaka za kazi ya kwamba barani Ulaya watu ambao walikuwa wanaishabikia, mataifa ambayo walikuwa wanaishabikia England waweze kuwa mabingwa, ni England wenyewe walikuwa wanajishabikia pamoja na Ureno.
Mm, mm,
Yaani mataifa mengine yote yalikuwa yanatamani Spain yawe bingwa isipokuwa mataifa mawili, England wenyewe pamoja na Spain.
mm,
Na kila taifa lilikuwa na sababu zake. Na hata Ureno kuwasapoti na kuwashabikia England ni kwa sababu zao, kwa sababu wao na wa Spain haziungi.
mm,
Miongoni mwa vitu pia ambavyo vinafurahisha pia kwenye mpira kwamba Ulaya nzima kasoro mataifa mawili walikuwa wanasapoti Spain.
mm. Wawili wenye moja tu, yani taifa moja, yani Ureno tu ndo walikuwa, Ureno ndo wanasapoti Uingereza na Uingereza wenyewe kwa sababu ndo wenye shughuli.
Moja tuseme wenyewe tu Spain. Na basi
Tofauti na hapo, mataifa mengi yalikuwa yanasapoti Spain, si ndio? Eh?
marehemu kilichomponza mdomo. Marehemu aliponzwa na mdomo wake. Wanasema hivyo.
Au sio maarufu kwa sababu anaweza akaondoka mtu kwenye jamii mtu wa kawaida alafu na jambo likaisha, lakini akiondoka mtu mashuhuri, mtu maarufu, mtu ambaye anazungumzika, basi huenda ukawa mjadala mpaka miezi 6 au mwaka.
Wale
Kwa maana hiyo Malkia mpaka anatangulia mbele ya haki hajawahi kuona Uingereza akichukua Euro, si ndio?
Ishu ni kwamba Ramadhani, sasa hapa nikwambie vizuri, ishu ni kwamba wale mabwana wana kawaida, of course vyombo vya habari vinabeba sana timu yao ya Uingereza. Hiyo ni advantage kwa upande wao, na huwa wanapenda kuzungumza vitu positive sana vya timu yao kuliko vitu negative. Na hii ni si tu kwenye upande wa timu ya taifa ya England, hata kuna baadhi ya vilabu United mara chache sana kusikia wanapokwenda kwenye ushindani wa kimataifa, mara chache sana kusikia wanakosolewa kuhusiana na changamoto walizonazo. Ukiona wamekosolewa, jua jambo sasa limefika pabaya, yani lipo magharibi ya roho.
Yes, magharibi ya roho.
Sasa watu wengi walikuwa wanajua kabisa hawa mabwana wakiwa mabingwa hawa, hii dunia tutahama,
Hapana, kama yeah, yes, ndio Uingereza ingekuwa bingwa jana au tuseme England ingekuwa mabingwa siku ya jana, wangesema atafutaye achoki.
kama ambavyo walivyo United.
Euro ya mwisho ambao wanashinda Italy mabao 2-1 alimfunga England ambayo Bukayo Saka alikosa penalty, ndio eh?
Ndio,
Na ilimletea shida sana, lakini mwisho wa siku wamekuja fainali nyingine wamechukua, wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo ingezungumzwa hivyo kwamba walikosa ubingwa kidogo, safari wamechukua, lakini fainali zote mbili mfululizo England wameshindwa kuchukua Euro. Kwa maana hiyo sasa kuna baadhi ya vitu wanapaswa waende kuvitazama kwa umakini, waendelee kujenga timu yao na wabaki kwenye ushindani, kwa sababu kufika fainali na wewe pia unakuwa ni bingwa, yani kaimu bingwa, lakini unakuwa sio bingwa wa jumla, ni kwamba bingwa wote, si ndio?
hapana, bingwa mmoja tu. Vile sio vyeo vya kisiasa sijui nini nini, hakuna bingwa mmoja.
Wewe wakubali, lakini mwisho wa siku ni vitu kama hivyo, watu wakawa wanatazama Jude na baadhi ya wachezaji na hata ile issue ya Ballon d'Or, wachezaji ambao wanaongoza kuna zile pointi, Jude anaongoza akifuatiwa na kina Rudiger, kina nani, wachezaji kadha wa kadha hapo huko. Kwa hiyo angechukua jana ingekuwa ni nzuri zaidi, japokuwa haimkwamishi kwenda kuchukua Ballon d'Or kutokana nini, hata Luka Modric ina timu yake ya taifa walifika fainali na hakuwa mabingwa, na yeye akawa akachukua tuzo ya Ballon d'Or.
Yes,
Kwa hiyo Jude anaweza akachukua pia na maisha akaenda, lakini mwisho wa siku Spain wamedeliver kuwa mabingwa na imewavutia watu wengi sana, na watu wengi wamevutiwa na wale vijana wadogo wadogo ambao wanacheza kwenye timu hiyo. Na hata siku kadhaa zilizopita nilikuwa na tazama interview moja ya wanamuziki wazoefu wakongwe wa hip hop Joh Makini na G Nako Walawala.
ndio. The Kaka
G Nako ana mtoto wake yuko Sweden nafikiri. Kaso Sweden ni Uholanzi. Ana miaka 16 na ubonda sana, amekuja huko Tanzania hapa. Anapocheza sehemu ambayo anacheza watu wanamshangaa kwa uwezo wake. Na Joh Makini yeye ana mtoto mkubwa ambaye anatumia mguu wa kushoto, yupo hapo Tanzania na ubonda. Kwa kila mmoja alikuwa anamuelezea mwanaye na kumsifia uwezo alionao, wakimfananisha na Jamal.
na Jude.
Umeona?
Jamal Yamal.
Ya ndio walikuwa wanamfananisha naye na wanawazungumza watoto wao, wakasema ikifika muda wa mechi familia nzima watazama game za Spain kwa ajili ya wale vijana wadogo, kwa sababu na wao wana vijana wadogo pia. Jambo la mwisho hapo hapo, Jamal amezua gumzo, umri wake miaka 16, si ndio?
Ndio, ndio, Yamal amefikisha 17 majuzi.
17 juzi juzi. Kwa hiyo kama kafikisha miaka 17 juzi, bado umri wake unamfanya aweze kuchagua taifa la kuchezea. Mataifa matatu yote yanahitaji aweze kuchezea. Amezaliwa Spain. Kwa hiyo Spain wamemtumia sasa hivi na umri wake anaweza akachagua kwenda kucheza timu nyingine au taifa lingine. Baba yake anatokea Morocco. Kwa hiyo Morocco ameonyesha nia ya kumtumia.
Kule
Umeona eh? Mama yake anatokea Guinea. Wale Guinea wameonyesha nia ya kumtumia kwenye timu za taifa. Kwa hiyo mataifa yote matatu.
bwana, takwimu zilivyo ni kwamba timu ambayo ilifunga magoli mengi zaidi kwenye Euro, timu ya taifa ya Spain na magoli 15, Ujerumani magoli 11, Uholanzi magoli 10, England magoli 8, Uturuki magoli 8. Hizo ni takwimu, lakini